Watoto wana ndoto.
Yaani huu mguu huu nilikuwa nakuja huko kwako.
Sasa hata bila salamu.
Salamu kitu gani? Habari yako sasa? Umeridhika?
Sasa kwani tumekosana mimi na wewe?
Hatujakosana mimi na wewe. Hivi mdogo wako Eliza ni kitu gani hiki ambacho anakifanya? Yeye kusoma huku umempeleka chuo, si umempeleka wapi? Akasomea upuuzi, akasomea mapenzi, akasomea yeye kuja kuchukua wanaume wa watu, eh? Hii ndio elimu.
Wanaume wa watu.
Unaifanya hujui?
Sasa ningekuwa ninajua ningepata mshangao kama hivi.
Tena nimekuja kwako umkanye mdogo wako.
Basi dada, katika maisha ambayo tumeanza kuishi pamoja katika mazingira haya, sijawahi kukuvunjia heshima na wewe hujawahi kunivunjia heshima. Sasa kama una shida ulikuwa hujui kwamba mimi naelekea wapi na wewe nilikuwa sijui unaelekea wapi. Sasa kama una changamoto, basi tusiwape watu faida, tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Kama una changamoto ambayo inanihusu mimi na familia yangu, basi kwa sababu tumeshakutana, tuongee kiutaratibu, sio kwa maghadhabiko kama hayo.
Ila mdogo wako Eliza ndo ananichanganya mimi akili. Kwa nini Eliza mimi ananifanyia hivi? Kwenda kwake chuo, karudi hapa, aende masomo ambayo ameenda kusomea, kuja kuchukua wanaume wa watu, eh? Kwa hiyo wewe umemtolea hela huko chuo akasome, kaenda kusomea mapenzi.
Ngoja nikuulize wewe dada, tangu lini? Yaani Eliza mwenyewe ametoka chuoni, hana hata zaidi ya mwezi hapa. Hana hata zaidi ya mwezi. Alafu sasa leo unaleta tuhuma kwamba anatembea na mume wako. Nani kakwambia?
Hivi mapenzi yana mwezi, yana wiki, yana siku? Hata kama wameonana leo, wanaweza kaanzisha mapenzi.
Mimi ninaomba kitu kimoja. Kwa kuwa umewasilisha jambo hili ambalo linamhusu mdogo wangu kwangu, basi na mimi nipe muda kama kaka niweze kulichunguza. Lakini na wewe dada, wewe unaamini maneno ya kuambiwa? Yaani unakaa kabisa mtaani unaambiwa maneno na wewe unayaamini. Alafu unakuja unaleta tuhuma kwamba mdogo wangu anatembea na mume wako.
Aha.
Je, umefanya uchunguzi?
Sasa hapa napata jibu kamili. Wewe na mdogo wako unamtuma mdogo wako aje kuniharibia mimi ndoa.
Kama mimi nilivyo kama kaka, siwezi nikasapoti kusema kwamba mimi ninamsapoti mdogo wangu aweze kutembea na mume wako. Usinighadhabikie mimi, bali tushirikishane, tuangalie ni namna gani kuweza kulitatua hili. Kwani mimi najua nikiwa ninatembea tu kwamba nitatembea napata taarifa kwamba mdogo wangu amefanya nini?
Sitokuja kuongea na wewe wala huyo mdogo wako Eliza. Hii ni mara ya mwisho utachokuja kumfanya mdogo wako. Hautosahau kwenye maisha yako.
Eliza! Eliza!
Nini bwana?
Mimi nakuta unaniambia nini? Nini kuhusu nini?
Wewe naye umeanza asubuhi asubuhi tu.
Aya, njoo hapa.
Unasemaje?
Njoo. Sogea hapa.
Bibi, samani, unanivuta hivyo sasa nini?
Unaniambiaje? Vyombo nani anaosha?
Nina ratiba zangu zingine kabisa. Yaani sipo kwa ajili ya kuosha vyombo.
Mungu wangu. Kwa hiyo mimi niwapikie, mle, mfanye mambo yenu, niwafulie nguo zenu, mkae tu, mimi ndo nifanye kazi zenu, si ndio?
Kwamba mimi ni mfanyakazi humu ndani. Nije nikuoshie vyombo. Yaani imeandikwa kwamba mimi nakuja humu ndani kukuoshea vyombo, si ndio? Nina ratiba zangu hapa, nataka niondoke. Humu ndani sije kuosha vyombo, sawa? Kusikiliza, huo ni wajibu wako kuosha hivi vyombo, umeolewa.
Wewe, alo ni kaka yako ama ni kijiji kizima?
Utajua wewe, si umeolewa humu ndani ndo mwenye nyumba yeye. Vyombo vinakuhusu wewe.
Sikiza nikwambie, sioshi vyombo kwa sababu mimi ninawapikia, ninafanya kila kazi ya humu ndani. Kwa hiyo wewe kama wewe ni wajibu wako kuosha vyombo. Sasa nakushangaa umejiandaa hapa na kigauni chako kama kipaka mapepe, unataka kuondoka. Sio unataka kwenda wapi? Vyombo vichafu, naomba uoshe vyombo.
Wewe sikiliza wewe, umeolewa. Unaelewa vizuri? Wewe ndo mwenye nyumba humu ndani. Unabidi uoshe vyombo kwa sababu ni vya kwako.
Usinipande kichwani tafadhali, naomba unisikilize. Naomba kabadilisha hizo nguo zako uje uoshe vyombo.
Rudia nikafanya nini?
Kabadilishe nguo, umenisikia vizuri tosa kiziwi. Kabadilishe nguo.
Ninavyoondoka hapa hutoamini. Unajua naondoka? Sitogusa chombo chako hapa.
Yaani wewe mtoto nimekuchoka, umenifika kooni, nimechoka.
Hivi kwani mikono una ya kuosha hivi vyombo vyako?
Hivi una majibu, mimi unataka kunijibu hivyo mimi si yako wewe.
Ha!
Yaani nikuzibua wewe.
We! Hebu jaribu. Jaribu kwanza nikufundishe kwanza. Unanijua vizuri? Yaani siku ambayo utanyanyua mkono wako kunigusa utajuta.
Haya majibu.
Sikiza nikwambie. Yaani usiniletee mikosi yako asubuhi. Unajua naelekea wapi wewe?
Ha.
Likinipata la kunipata huko njiani na huo mdomo wako.
Yaani wewe mtoto mdogo unaongea na sisi tulio unajua tusemeje?
Wewe una utu uzima gani?
Sasa mimi tunafananisha na wewe.
Yaani hapa ndo naondoka. Hayo maneno yako unayoongea hayo.
Mimi nimeolewa na kakako, wewe nani amekuoa? Kama wewe mwanamke kweli unajiamini uko na kwanza unakuja kwa nini wasikuchukua wewe wakakupeleka huko?
Ndio maana ushachakaa wewe.
Ndio nikupige wewe.
Bibi, niache huko.
Eti niache huko.
Bwana niache, osha vyombo vyako mwenyewe wewe. Vipi wewe?
Wewe kisilani wewe.
Ilo, osha vyombo vyako huko.
Kwanza ungejana ulivyokuwa mbovu. Sio unajivunia nini na hata unanionaje?
Mzuri wewe, uliyechakaa. Mimi damu yangu changa bibi eh. Wewe ushazeeka humo ndani, mimi ndo natoka hivi naondoka, upo.
Kwa damu gani changa uliokuwa nayo wewe? Aya, mimi sawa mzee nimeseka nimestiriwa ndani. Aya, wewe damu changa nenda wakufanyia chombo cha starehe.
Utajua wewe, hayo yako. Kwa kuwa wewe ulishapitia pitia huko wakakuchezea chezea na mimi ndo unaniona nipo hivyo.
Yaani wewe umeshindikana niwe nami kwa kaka ukala sala kama ndo dada yenyewe ndo anakusomesha hizo hela bora hata mashambani akalimishe mpunga.
Nenda huko usijishaue ndo bwana, weka ndani kama utumbo, utajua mwenyewe.
Wasalimie. Na kaa ndani lakini wewe ndio unajua mimi na kaka yako. Mimi sigusi chombo cha mtu. Hawaamini utakuja kuona.
Utajua mwenyewe, kaoshe vyombo unajiendekeza.
Vyombo sioshi.
Na ushachakaa, osha vyombo.
Kaka kutoka nichakaza nilikuwa hivi mimi. Nilikuwa hivi.
Ilo, kaoshe vyombo vyako, osha vyombo unajiendekeza.
Nilikuwa nina minyama yangu vizuri tu. Sasa hivi nimekonda. Kaka sema kaka yako ndo kanichakaza. Kalie.
Ilo, kaoshe vyombo unajiendekeza wewe.
Najiendekeza kitu gani? Wewe unajiendekeza mtoto mdogo unajiendekeza
Toka hapa umechakaa, nenda kuosha vyombo vyako hilo.
Nigaone kama paka mapepe.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto.
Twende, twende.
Unanivuta unanipeleka wapi lakini?
Twende. Unaona? Mambo anavaa mdogo wako, mimi nimechoka, nimechoka. Haiwezekani, yeye ni mwanamke kama mimi. Nimfulie nguo zake, nimpikie, nimfanyie kila kitu humu ndani. Yeye ale tu, aende na mambo yake. Akiambiwa kazi ana panic au anajibisha mimi vibaya. Hivi kwa hiyo naingia akilini? Vyombo hivi nimemwambia vioshe sangia asubuhi. Kajiandaa hapa kaondoka. Namwambia basi vyombo acho nijibu. Laiti kama ungekuwa wewe mwenyewe kwa masoko ungesikia. Na sisi tungempita vibao. Namwambia osha vyombo eti oh, kwani mimi ndo wewe una mikono? Huo wajibu wako. Acha uvivu sijui na nini. Maneno kibao.
Alionao.
Mmenioa na kijiji chote na yaani familia yako yote ndo mmenioa mimi.
Angalia na umri alionao. Unavyomwangalia ni mdogo mdogo kwenye, yani umri wake ulivyo. Tunasema ni teenagers. Kama ni teenagers wanakuwa na changamoto, ninategemea msaada mkubwa kutoka kwako. Sasa wewe leo hapa unapiga kelele mpaka majirani wasikie. Wewe uwe msaada mkubwa kwangu. Mtengeneze yule binti, usiseme kwamba amekushinda, kwa sababu tuhuma zote zinazokuja wewe unatakiwa uwe msaada.
Mume wangu hapana.
Sasa mimi kuna baadhi ya vitu nitamueleza kama kaka yake, lakini wewe kama wifi yake unatakiwa umueleze. Msaada mkubwa na utegemea kwako. Mke wangu, ninaomba usichoke.
Mume wangu yule mtu mdogo wako amenichocha. Hivi miaka 18, miaka 18 bado ni ana utoto gani yule mdogo wako? Miaka 10 yani ni utu uzima kabisa, anakia ni utu uzima, lakini kila ukimpa kazi sitaki na mambo yangu, usiniharibie siku, sijui nini, mimi damu changa, damu changa eh. Utaenda kuifanya ichemke hiyo damu changa.
Basi mimi ninaomba kitu kimoja. Mke wangu, usiendelee kughadhabika. Usipige sauti huko, majirani watakuja kusikia.
Kwa sababu nimechoka, wasikie mimi nimechoka. Hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, mwanangu mimi nimechoka.
Sasa ngoja. Kwa hiyo ninaomba msaada ili na mimi niweze kuyafanyia kazi yale ambayo ninakuwa ninakutana nayo ambayo ni tuhuma juu ya mdogo wangu. Basi wewe unitengeneze na mimi nipate sehemu ya kukimbilia.
Ipo siku huyo mdogo wako anajua kufanya tukio kubwa huko, uletewe hapa ndipo utakaposhangaa zaidi. Maana kila tunapokuambia unamfunika funika. Sasa one day.
Mimi siwezi nikamfunika kwa sababu hakuna kaka yeyote katika maisha haya anaweza aka entertain yale mambo ya maovu maovu ya mdogo wake. Mimi ninaumia kama kaka. Wewe unadhania kwamba mimi sina nafasi ya kusema kwamba nimuone kaka binti ambaye ni mdogo wangu anasifika mtaani, anaelezwa mambo mazuri. Unadhani sipendi? Ila sasa tusaidiane, tusiwape watu faida jamani, mke wangu. Mama, mimi naingia ndani. Ile swala la vyombo lisikughadhabishe. Mwenzio nimechoka, nimekutana na tuhuma nzito. Kwa hiyo lazima nizichunguze, nione kiundani kuna changamoto gani. Ila mke wangu, naomba usichoke. Nakutegemea sana katika maisha haya.
Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production Hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge mamba watajua.